Sasa sisi ndo aliongeza hizo irabu au kupunguza, kwamba labda alichagua yenye irabu hii ndo iwe sahihi, hii isiwe sahihi. Zingekuwepo zile bila kuzichoma zingekuwa tofauti. Sasa katika kuficha hayo ndo maana labda alichoma.
Ye Qur'ani hakubadilisha. Maulama wote wanakuambia Qur'ani hakubadilisha. Qur'ani ni ile ile.
Alichochoma ni nini?
Alichochoma ni lafdhi.
Hiyo ndo Mungu alikuwa haitaki, yeye aliyoichoma ndo Mungu aliitaka, au tusemaje?
Subiri, subiri kidogo. Mungu hakutia lafdhi. Qur'ani ilishuka kwa lafdhi 7. Sasa hizo lafdhi 7 na utaratibu wake, watu wakajikuta wanakwenda kinyume na utaratibu wa hizo lafdhi.
Si ndio? Yani maana yake Mungu alitaka lafudhi ziwe saba. Maana yake yeye kama kaishusha kwa lafudhi saba, si alishusha zikiwa saba au inavyosema ilishuka ikiwa na saba inamaanisha nini?
Hakusema ziwe 7. Sikiliza. Sikiliza, sikiliza kwanza. Unisikie Kiswahili changu.
Ndio.
Usitaki kukwepesha hapa juu ya Biblia, kutaka kufunikia Biblia.
Umesema Qur'ani ilishuka kwa lafudhi saba. Maana yake kama ilishuka, aliyeishusha ni Mungu ikiwa na lafudhi saba.
Ni Mungu ndio alishusha Qur'an. Ndio sasa unipe muda sasa.
Sawa.
Kwa sababu ukikuwa unasema na mimi mwenye Qur'an ndio mimi niko hapa, uniachie muda mimi nikufafanulie ukweli jinsi ulivyo.
Sawa. Haya.
Wewe ukinipa kadogo unataka uongeze, mimi nitaongea nini sasa?
Sawa, twende. Haya, twende.
Qur'ani haya akasema vile vile kwamba akasema kwamba Muislamu aliniuliza kwa nini nyinyi Wakristo Bwana Abeli mnapambania vitu vya nje lakini mnajisahau vitu vya ndani ya Ukristo? Akasema kuna mtu alimuuliza, sijui kama ni Muislamu kama ni Mkristo, alimuuliza Bwana Abeli, bana, mbona mnashambulia vitu vya nje?
Ndio. Ndio.
Vya nje ikiwa na maana kwamba mnawashambulia Waislamu.
Okay.
Waislamu wana makosa, Waislamu sijui wako kadha wa kadha, lakini mnashindwa kushambulia vitu vya ndani ya Ukristo, kwa sababu ndani ya Ukristo tuko na vitu vya ajabu. Manabii wanajitokeza vya Kikristo, wanafanya miujiza, wanaombea watu, wanaomwagia watu maji, wanasema kupuliza gesi, wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Wengine wanawakanyagia kwenye migongo, wengine wanawapiga mateke. Si vinatokea ndani mwetu? Kwa nini tusishambulii tatizo hili linalojitokeza humu ndani ya Ukristo? Mnakimbilia tu wanapiga na vibao.
Wanapigaga na vibao.
Unaona bana? Abeli mwenyewe. Unaona bana? Abeli sasa akajibu. Majibu yake nimeandika hapa. Nimecheka bwana simulizi.
Okay.
Abeli hana hoja, hawagi na elimu kwa kweli.
Okay.
Hawagi na elimu. Unaona bana? Abeli akasema hivi.
Ndio.
Akasema yeye sasa kama hao manabii wa uongo wanawapiga piga Wakristo ni sawa, kwa sababu hao Wakristo hawataki wasome.
Okay.
Ndio hoja hiyo. Yaani vinavyotokea wale anawapa pongezi kwao wako sawa wale manabii. Kile wanachokifanya wako sawa. Wapumbavu ni hawa wasiotaka kusoma. Unaona bana? Hawataki wasome. Sasa unataka hao manabii wafanye nini? Wanatumia njia ile ili wawaingize akili wasome. Hayo maneno ni kweli? Malengo ya wale manabii ni kuwaingiza akili ili wapate kusoma?
Hapana.
Haiko hivyo. Haiko hivyo kabisa. Wale manabii wana maslahi yao. Hawana maslahi ya kusema hao wanataka wasome. Yeye kwanza anajua kama hiki anachowasomesha ndio kiko sahihi. Hana malengo kwamba wasome. Malengo yake anajua anachowasomesha ndio kiko sahihi. Yaani akakosa kabisa majibu. Nikasema huyu ni mwalimu kweli?
Okay.
Lakini mimi nitamsaidia. Akazungumza akasema hivi.
Lakini kwa hilo naweza nikamsaidia kidogo kwamba kwa hilo alilokuwa anaongea kwamba au waache wapigwe, kwa sababu yeye ni kama alichokuwa anamaanisha wanaikataa injili ya ukweli, wanaikimbilia injili ya uongo. Kwa hiyo wewe wacha tu wapige ili baadaye watazinduka akili kwamba haya sio mafundisho ya Yesu, wataenda kusoma. Kwa hiyo watawasaidia ili waende wakasome wenyewe kwamba hiki tunachofanyiwa hapa si injili ya Yesu. Kwa hiyo waache tu wapigwe ili wapate akili.
Swali sasa.
Ndio.
Yeye yuko katika injili ya kweli?
Yeye yupo ndio kwenye injili ya kweli ya Biblia.
Kwa ushahidi gani?
Si ndio hiyo injili yake anayohubiri?
Kipi kinachoonesha kile ndio kiko cha kweli, kile si cha kweli?
Si maandiko anayosoma kwenye Biblia?
Wapi? Maandiko gani anayoyasoma kwamba kile imani yeye na itikadi aliyokuwa nayo ndio nzuri kuliko ya wale mapasta wengine?
Manake yeye anachoamini ni Biblia. Biblia naiamini kwa 100%.
Na wale wanaofanya hivyo wanaamini Biblia kwa 100%.
Okay.
Si kwamba wale wako nje ya Biblia. Wanafanya hivyo kwa kuamini Biblia kwa sababu wanamtangaza Yesu, wanatangaza jina la Yesu. Na yeye Abeli anamtangaza Yesu, anatangaza jina la Yesu. Na wale ni hivyo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kwenye Ukristo si madhehebu yako mengi, na kila mtu ana dhehebu yake, anasema yeye ndio yuko sahihi.
Ndio.
Sasa sisemi yeye ndio anaamini sawa. Sasa huyu mwingine atasema anaamini nini?
Okay.
Kikubwa ni kutaka kujua hiki ninachokiamini usahihi wake ni upi.
Sawa sawa.
Tunaona kama sisi Waislamu, Ndani ya Uislamu kuna madhehebu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Madhehebu yako madogo katika Uislamu, lakini yapo.
Ndio.
Lakini tunasimamia kukitu Qur'ani.
Okay.
Sawa? Qur'ani haijatutenganisha sisi Waislamu.
Sawa sawa.
Hata siku hii sisi tukitengana ni sisi wenyewe. Lakini Qur'ani haijatutenganisha. Ila Wakristo wanatenganishwa na Biblia.
Okay.
Kwa sababu Wakatolika wako na Biblia yao.
Okay.
Mashahidi wa Jehova wako na Biblia yao. Protestanti wako na Biblia yao.
Okay.
Sawa? Na hii Biblia tofauti na hii. Na ukisoma hii tofauti na ingine. Si ni mfano hapa nilikupaga Biblia moja inaandikwa Biblia neno la Mungu.
Ndio.
Hapa kwenye 17 18 nasema laiti Ismaili angeliishi mbele yako. Biblia ingine nasema ndio na Biblia ingine nasema hapana.
Okay.
Unaona bana? Hiyo ni Biblia tofauti.
Sawa sawa.
Lakini kwenye Qur'ani huwezi ukapata hata siku moja Qur'ani hii inasema yake na ingine inasema yake. Qur'ani si Kiswahili.
Okay.
Si tafsiri. Mtafsiri anaweza kaandika kosa. Ni mwanadamu anaweza kufafanua kutafsiri kinyume. Asilia yake. Ukikamata hii iliyotafsiria hivi ndio ile ile. Ile iliyotafsiriwa ndio ile. Maana katika lugha yake ya asili, gisi ilivyo ya asili, yote popote pale duniani kote Qur'ani ni moja.
Kwani hiyo iliyoandikwa hivyo haijaandikwa na wanadamu? Sisi tunaambiwa zinaandikwa tu hapo Misri hapo.
Kuandikwa si kwamba wao ndio wanatunga, wanaiandika ile ile kwa lugha ile ile. Kama leo wakiniambia mimi niandike Qur'ani, ni kuandika tu ile ile yenyewe iko. Hakuna la kuongeza wala la kupunguza.
Okay.
Wewe ni kunukuu tu kile kile. Sasa kama utatia sasa katika tafsiri ya lugha unayoipenda, weka sasa. Lakini kwanza asilia yake iko pale pale.
Okay.
Unaona bana? Waislamu wanapotengana, wanapoanzisha madhehebu yao ni wao, sio kitabu kinawatenganisha. Lakini Wakristo Biblia ndio inawatenganisha. Kwa sababu Biblia haieleweki.
Okay.
Ukisoma Agano Jipya inapinga Agano la Kale. Agano la Kale tofauti na Agano Jipya.
Okay.
Vinaachana kabisa. Haya, hawa Biblia yao inaongezeka vitabu kama 7. Biblia ingine ya Mashahidi hakuna. Ya Protestanti hakuna. Kuna Biblia ingine ina vitabu 81.
Okay. Kwani hivi Qur'ani ikiwa sura moja sio Qur'ani? Kwa mfano surani tukasema tu hii sura moja, hiyo sio Qur'ani.
Sura moja vipi?
Yaani nikakuletea tu ile sura moja katika zile sura ambazo zipo kwenye Qur'ani, mimi nikaleta moja tu, hiyo itakuwa sio Qur'ani.
Ni Qur'ani, si sura ya Qur'ani.
Okay.
Hiyo ni sura mojawapo katika masura za Qur'ani.
Sasa anachomaanisha kwa mfano sasa zikiwa sura 4, mwingine kabeba sura 6, mwingine kabeba sura 4, utasema hii hapa sura 6 ndio Qur'ani zaidi kuliko hii yenye sura 4. Kwa mfano kama Biblia tunavyosema hii yenye vitabu 66 labda ndio Biblia zaidi kuliko yenye vitabu 72, 73, au yenye vitabu 73 ndio Biblia zaidi kuliko yenye vitabu 66.
Maanake kwanza tuingie kwenye Qur'ani. Qur'ani ukikamata hata aya moja, aya moja hiyo utaita ni Qur'ani.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Unaona? Hata ile aya moja tu hiyo ni Qur'ani.
Ni Qur'an. Sawa sawa. Na hata Biblia, hata kitabu kimoja tu cha Mathayo tayari ni Biblia.
Sasa ni Biblia, ndio tunajua ni Biblia.
Ndio. Sasa kwa hiyo vikiwa 66 uweze ukasema eti hii labda yenye 66 ndio sio, hii yenye 72 ndio zaidi, hapana.
Tu. Mimi sijasema hivyo.
Ndio.
Nilichotaka kumaanisha ni kwamba wanatofautiana Biblia kwa sababu Biblia ya hii dhehebu hii inaongezeka vitabu kadhaa.
Ndio.
Lakini hii Biblia ya dhehebu nyingine inapinga hivi vitabu kama ni vya uongo.
Hata nyinyi zingekuwepo zile zingepingana, si ndio maana huyo nani alisema zichomwe zingine.
Ye hakuchoma Qur'ani. Ye alichoma lafdhi. Kwa sababu watu walikuwa wanatofautiana kusema, kusoma. Hawa wanasoma vyao, hawa wanasoma vyao. Qur'ani ndio ile ile. Lakini walitofautiana kisha wakaanza kuitana makafiri. Tizama hawa.
Lafudhi si matamshi. Sasa matamshi yanatofautishwaje kwenye maandiko? Kwa sababu maandiko si vile vile. Kwa mfano mimi nimesema salama, mwingine akasema salama. Ni kwamba ametamka tofauti lakini neno ni lile lile.
Ni lile lile.
Ehe, sasa inakuwaje kama matamshi ni tofauti ya chomwe maandishi? Kwa sababu maandishi huwa sio matamshi.
Kwa sababu walikuwa wanakosa kuweka ile nani, sijui mnaitaje, irabu.
Okay.
Alichokifanya Uthmani ni kutaka kutia irabu ili kisomi kiwe hiki
Kimoja. Maanake kama sasa sisi ndo aliongeza hizo irabu au kupunguza, kwamba labda alichagua yenye irabu hii ndo iwe sahihi, hii isiwe sahihi. Zingekuwepo zile bila kuzichoma zingekuwa tofauti. Sasa katika kuficha hayo ndo maana labda alichoma.
Ye Qur'ani hakubadilisha. Maulama wote wanakuambia Qur'ani hakubadilisha. Qur'ani ni ile ile, alichochoma ni lafdhi.
Alichochoma ni nini? Hiyo ndo Mungu alikuwa haitaki, yeye aliyoichoma ndo Mungu aliitaka, au tusemaje?
Subiri, subiri kidogo. Mungu hakutia lafdhi. Qur'ani ilishuka kwa lafdhi saba. Sasa hizo lafdhi saba na utaratibu wake, watu wakajikuta wanakwenda kinyume na utaratibu wa hizo lafdhi.
Si ndio? Yani maana yake Mungu alitaka lafudhi ziwe saba. Maana yake yeye kama kaishusha kwa lafudhi saba, si alishusha zikiwa saba, au inavyosema ilishuka ikiwa na saba inamaanisha nini?
Hakusema ziwe saba. Sikiliza, sikiliza, sikiliza kwanza, unisikie Kiswahili changu.
Ndio.
Usitaki kukwepesha hapa juu ya Biblia, kutaka kufunikia Biblia.
Umesema Qur'ani ilishuka kwa lafudhi saba. Maana yake kama ilishuka, aliyeishusha ni Mungu ikiwa na lafudhi saba.
Ni Mungu ndio alishusha Qur'an. Ndio sasa unipe muda sasa, kwa sababu ukikuwa unasema na mimi mwenye Qur'an ndio mimi niko hapa, uniachie muda mimi nikufafanulie ukweli jinsi ulivyo.
Sawa. Sawa. Haya.
Wewe ukinipa kadogo unataka uongeze, mimi nitaongea nini sasa?
Sawa, twende. Haya, twende.
Qur'ani imeshuka kwa lafdhi saba. Lafdhi saba maana yake visomo saba.
Sawa. Ni nani aliyeshusha?
Ni Mungu. Qur'ani ni kitabu cha Mungu.
Sawa, sawa. Tuone sasa maamuzi ya mbele aliyafanya nani.
Qur'ani ni kitabu cha Mungu.
Sawa.
Sawa kaka, eh?
Ndio.
Qur'ani ni kitabu cha Mungu.
Tumekubali hapo.
Kilishushwa na Jibril kwa kutoka kwa Mungu.
Sawa sawa.
Sasa Mtume anasema hivi, Jibril alikuja kunisomea Qur'ani, aliisoma kwa lafudhi saba. Leo anaisoma kwa lafudhi hii, kesho anaisoma kwa lafudhi hii, kesho anaisoma kwa lafudhi hii, ikawa ni lafudhi saba.
Sawa sawa. Moja. Sawa sawa.
Sawa? Hizo lafudhi saba maswahaba sasa walishindwa kuzisoma vilivyo, wakajikuta wanatofautiana katika kusoma Qur'ani, Qur'ani ile ile, lakini walijikuta wanatofautiana kwa hizi lafudhi saba alizokuja nazo Jibril, wakashindwa kuzisoma kama Jibril alivyozisoma.
Okay. Muda huo Mtume Muhammad alikuwa bado yupo wakati wao wanashindwa kuzisoma.
Mtume alikuwa ameshaondoka.
Okay.
Sawa, Mtume alikuwa ameshaondoka.
Sawa sawa.
Ikafika sasa zama za Uthman, wanakuja kumpa ripoti Uthman katika utawala wake.
Ndio. Ndio.
E bana, mbona watu sasa wanakuwa wanaanza kukufurishana?
Sawa sawa.
Huyu eti anasoma kwa hii lafdhi, huyu anasoma kwa hii lafdhi, huyu anasoma kwa hii lafdhi, huyu anamkosoa huu lafdhi hiyo sio lafdhi hiyo unaisoma makosa, mwingine lafdhi hiyo unaisoma makosa sio.
Okay.
Ikaonekana waishaenda kinyume na zile lafdhi sahihi za Jibril.
Okay.
Sasa Uthmani afanye nini?
Okay.
Akafanya sasa hivi, akasema hizo lafdhi zote mnazozisoma tuchukue lafdhi hii ili kulinda lafdhi zisitofautiane, msije kujikuta mnakufurishana. Si makosa, si vibaya.
Sio kwamba unamtetea kwa sababu yupo upande wako. Mungu akishapanga kitu mwanadamu inatakiwa kitoe kweli. Kwa sababu tukiangalia hata Mtume Muhammad hakuweza kuvitoa, maana yake aliona kuna umuhimu, ndio maana hizo saba hakuzitoa.
Si lazima.
Ila mwanadamu wa miaka ya mbele ndio anakuja kusema hizi zingine zifutwe na zichomwe.
Mungu akusema ni lazima mfanye hivyo.
Sasa mbona Mtume Muhammad hakufuta kama aliona ni kitu ambacho hakina maana?
Nisikilize, nisikilize.
Ndio.
Haikukuwa amri kwamba lazima msome hizo lafdhi. Sio lazima, isipokuwa Jibril namna alivyokuwa Jibril akusema msome lazima muwe mnasoma kwenye lafdhi saba. Hakuna siku Jibril alisoma hivyo, isipokuwa yeye alivyokuwa anaisoma ile lafdhi aliyokuwa anaisoma Jibril. Leo anaweza kasoma hivi, kesho anasoma hivi, kesho anasoma hivi, kesho anasoma hivi. Hakusema ni lazima muwe mnasoma hivi. Inategemea na wewe sasa. Unaweza ukapenda ukasoma lafdhi hii, unaweza ukapenda ukasoma lafdhi hii, unaweza ukapenda ukasoma lafdhi, au wote mkitaka mbakie na lafdhi moja, ni pendekezo yako wewe. Si lazima mpaka lafdhi usome hii, mwingine asome hii, mwingine asome hii, si lazima.
Labda ngoja turudi kwa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ndiye alikuwa anapokea. Maana yake yeye ndo ameongea na malaika moja kwa moja. Na yeye kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza kwenda kuwafikishia, na yeye ndiye nabii wa Mungu. Yeye kazifikisha zote saba. Hajataka kupunguza wala kuongeza. Mwanadamu mwingine anakuja anapunguza, nasema sio lazima. Kumbuka mtume wa Mungu yeye kaleta kama ilivyo, kama aliona sio muhimu, na yeye ana uwezo wa kuongea lafudhi moja tu. Lakini aliona kuna umuhimu wa kuzifikisha lafudhi kama zilivyo kwa wanadamu.
Hapo umeongeza.
Si ndio? Kama aliwafikishia, maana aliona hakuna umuhimu.
Wewe usisemi kwa itikadi ya Kikristo.
Sisemi kwa itikadi, nasema kwa itikadi ya mtume mwenyewe. Kwa hizo saba zilitoka kwa nani?
Hiyo yenyewe unasema si itikadi ya mtume.
Hizo saba kwa wanadamu ziliwafikiaje?
Itikadi unayoongeza hapo ni itikadi wewe ya Kikristo. Wewe unasema hivi, mtume yeye aliona ni lazima kuna umuhimu.
Kwamba ndio kuna umuhimu. Ndio.
Iwe maneno hiyo haikutoka kwa mtume.
Ndio.
Ila mtume tu alisema hivi, Jibril alinisomea kwa lafudhi saba.
Na zote akazifikisha.
Hapana kuzifikisha.
Kwani hawa wengine walizijuaje kama hakuzifikisha?
Subiri kwanza, subiri, subiri kwanza. Mtume yeye alisema amenisomea kwa lafudhi saba. Hakuanza kuambia kasoma lafudhi hii, kasoma lafudhi hii, kasoma lafudhi hii. Hakuambia, ila aliwaambia imekuja kwa lafudhi saba. Na zama za maswahaba walikuwa wanafanya tu lafudhi hii moja. Baada ya mtume kutokea, baada ya mtume kwenda mbinguni kwenye manabii wenzake, ndio sasa maswahaba wakatofautiana. Wakati wa mtume hawakutofautiana kwa sababu walikuwa na lafudhi moja. Lakini zama baada ya Mtume Muhammad kwenda mbinguni, maswahaba sasa wao wakataka sasa, bana, mimi nasoma lafudhi,
Ngoja turudi basi hapo hapo kwako. Mtume yeye hakuwatajia kwamba ni lafudhi fulani lafudhi fulani. Wao hawa maswahaba hizo lafudhi walizitoa wapi?
kwa sababu walijua kama Mtume Muhammad amewaambia lafudhi zilikuwa saba. Lafudhi zilikuwa saba, unaweza kusoma hapa na kwenda, wewe unasema na kwindi, lakini Qur'ani ni ile ile, sawa? Na hapa kwenye mimi na wewe tuko ni Qur'ani kubakia ile ile kama ilivyo. Walitofautiana lafdhi, lakini Qur'ani iko pale pale. Hata watofautiane mara 10, Qur'ani iko pale pale. Na hicho ndicho malengo. Qur'ani haijawahi kubadilika. Na maswahaba walipofika sasa wakatofautiana lafdhi, lakini kwa mtume walikuwa hawatofautiana kwa sababu walijipendekeza kwa lafdhi hii moja. Lakini wakasema mbona mtume alisema lafdhi ziko saba? Kwa hiyo mimi kama sisomi hivi najipenda zangu kujisomea hivi sawa. Sawa. Lakini sasa wakajikuta huyu anamkufurisha huyu, huyu anamkufurisha huyu. Hali hiyo ikawa nzito, ikawa nzito kabisa. Zama sasa za Usman akasema mtaendelea hivyo? Sawa, ukisoma lafdhi hii ni sawa, ukisoma lafdhi hii ni sawa, ukisoma lafdhi sawa, lakini sasa mnatofautiana kwa kukufurishana. Hali itafika lini na itaisha lini? Hikma sasa ya Uthman, ukisoma Qur'an 48:10 nakwambia Mwenyezi Mungu alikuwa kwenye mikono yao ili kuwaongoza la kufanya kwa ajili ya utakaso wa Qur'an. Aliwaambia sasa, sisi wote mwenye atataka afanye lafdhi yake afanye, na mwenye atataka lafdhi yake afanye, lakini sote tunachagua lafdhi moja. Lafdhi gani walichagua? Lafdhi ile ile aliyoanzisha Bwana Mtume Muhammadi, ya lugha ile ile ya Bwana Mtume Muhammadi ndio ikabakia. Na lakini leo pako watu wanaenda kwenye lafdhi yao, lakini lafdhi kubwa ni moja ambao Waislamu wote ulimwengu mzima wanabakia katika hiyo lafdhi. Hakuongeza chochote ndani ya Qur'ani, hakupunguza chochote ndani ya Qur'an, ila sauti. Kuna wengine sauti ndogo, kuna wengine sauti kubwa, lakini Qur'ani ile ile.
Na kuhusu kuchoma,
Si ndio hiyo sasa? Kuna watu walikuwa wanatia lafdhi zao zinakufurisha wengine, ndo akaziondoa zote, akarudisha ile ile Qur'ani, ndo akatia mairabu. Si unaona mairabu hizi? Yaani ukitia irabu utaenda na lafdhi moja. Wakitia fatha itakuwa ni a, wakitia kasra itakuwa ni i, wakitia dhume itakuwa ni u. Yaani hautaongeza kutia lafdhi yako. Wewe sasa ukitia lafdhi yako sawa, lakini lafdhi yenyewe tusimamie kwa hii lafdhi ndio hii. Qur'ani ni ile ile. Hata hivyo hivyo Kiebrania. Kiebrania mwanzoni hakikukuwa na mairabu, lakini wakatofautiana wakatia mairabu ili watu wapate kisomo kimoja. Tungekuwa katika hiyo nani, ningekuonesha kwenye vitabu. Wakatia lafdhi ikawa moja tu, wakatia mairabu. Iko kwenye kamusi ya Biblia. Kwa hiyo ndani ya Uislamu mtindo wake ndio mtindo wa dini ya wana wa Israeli ambao walikuja nayo manabii. Lakini Qur'ani haijabadilika, ni ile ile, lakini Biblia imebadilika kibao na maneno yake sio yale ya asili. Ndio maana wamepotea na hakuna mtaalamu yeyote. Mimi nakwambia kwa sababu watanisikia, na nasema natangazia dunia, mapasta wote wanisikie, wa Kenya, wa Tanzania, wa Kongo, wa Burundi, South Africa, wa Ulaya, dunia nzima watakaponisikia, hakuna Mkristu yeyote, pasta yeyote ana uwezo wa kutetea Biblia kama ni kitabu cha Mungu. Hakuna. Kama yuko ajitokeze aniombe mdahalo. Mtu yeyote ambaye anajijua ni Mkristo ana uwezo wa kutetea Biblia kama ni maneno ya Mungu, ajitokeze hapa, ataibika kwenye mdahalo. Kitu kama hicho hakuna, ndugu yangu. Biblia sio kitabu cha Mungu, na ndio sababu nimekwambia wamefichwa vitu vingi. Dini ya Kiislamu sio dini ya kuficha. Uislamu haifichi kitu, na ndio maana wametoa Uislamu wameitia katika lugha tofauti ili watu wajisomee wapate kujua kinachoandikwa ndani ya Qur'ani, lakini asili yake tuko nayo ile ile.
Na mpaka leo hakuna cha ajabu walichokisoma watu wakagundua hii ni upotevu wa Qur'ani. Ni uelewa wa watu huko mfinyo sana wa upande wa pili. Dini ya kuficha ni dini ya Ukristo. Wakristo ndio wanafichwa vitu vingi sana. Wanakwambia hapa Mathayo ilipotea. Kwa nini sasa wasitafuti wajue kama inaandikwa nini na kwa nini wamekificha? Kimepotelea wapi? Kilikuwa kinaandikwa nini? Hakuna anayejua. Na wanakwambia Mathayo iliyokuwa ndani ya Biblia haitokani na ile ya asili, inatokana na ya Marko.
Sawa sawa.
Marko alikuja na Paulo. Sasa hii Marko aliitoa wapi? Luka aliitoa wapi? Injili ya Luka wanasema kama Injili ya Luka imetokana katika lugha tofauti ili watu wajisomee wapate kujua kinachoandikwa ndani ya Qur'ani, lakini asili yake tuko nayo ile ile, na mpaka leo hakuna cha ajabu walichokisoma watu wakagundua hii ni upotevu wa Qur'ani. Ni uelewa wa watu huko mfinyo sana wa upande wa pili. Dini ya kuficha ni dini ya Ukristo. Wakristo ndio wanafichwa vitu vingi sana. Wanakwambia hapa Mathayo ilipotea. Kwa nini sasa wasitafuti wajue kama inaandikwa nini na kwa nini wamekificha? Kimepotelea wapi? Kilikuwa kinaandikwa nini? Hakuna anayejua. Na wanakwambia Mathayo iliyokuwa ndani ya Biblia haitokani na ile ya asili, inatokana na ya Marko.
Sawa sawa.
Marko alikuja na Paulo. Sasa hii Marko aliitoa wapi? Luka aliitoa wapi? Injili ya Luka wanasema kama Injili ya Luka imetokana na maneno ya Paulo. Yaani asili ya maneno ya Yesu imepotea. Na Mathayo aliandika kila kitu cha Yesu, maisha yote ya Yesu na ukweli wa maneno ya Yesu yote iliandikwa kwenye kitabu cha Mathayo.
Okay.
Sasa waguruguru wakasema hapana, hii kitabu chote tukitoe, tuandike vyetu. Ndio wakaandika ya Mathayo, wakaandika ya Marko, wakaandika ya Luka, wakaandika ya Yohana, na tusiwaoneshe vile vitabu vya Kiebrania, tusiwaoneshe watu vile vitabu vya Kiaramu, wasivijui kamwe, ili wasipati kujifunza Kiebrania wakagundua kiliopo.
Lakini si kuna Waebrania, yani kuna wanadamu leo ni Waebrania na wanasoma Biblia.
Kiebrania kinachoongelewa haiko kama leo. Kuna kitabu hapa Kamusi ya Biblia ukurasa kama ngapi inasema Kiebrania kile cha zamani cha vitabu vya zamani hakiwepo, hakipo tena, hakipo na hakitakuwapa tena. Kinachoongelewa ni kile kinachotokana na Ugiriki.
Okay.
Unaona bana, ni kwa sababu sio mada, ningekuonesha andiko hiyo na ushahidi huo. Kiebrania hakipo tena. Leo wanakwambia Uebrania lugha ile yao ya asili haiko ndio inaongelewa, bali imechangika tofauti na ile iliyokuwa. Na ndio sababu nakwambia vitabu vya asili vya Kiebrania havipo, vya Kiaramu havipo. Kiaramu ambacho tunacho leo feki. Ukisikia Biblia, mimi niko na Biblia ya Kiebrania.
Ndio.
Niko na Biblia ya Kiebrania. Sio kile Kiebrania cha asili. Nikukuonesha kaka, Ukristo watu wanafichwa vitu vingi. Kwa kumalizia malizia, Bwana kama tulivyokuwa tunaongea, eti wale wanaokuwa wakipigwa wanapigwa kwa sababu hawasomi, wanataka wasome.
Ndio. Ndio.
Wakisoma basi ndio wataelewa imani na wataelewa ukweli wa Ukristo, hawatakuwa wanapigwa pigwa ovyo na wale manabii wa uongo. Mimi hapo nikamcheka, nikaona jibu lake ni jibu ambalo halina ukweli ndani yake, unaona bana, na halina masomo, halina elimu ndani yake. Ni namna ya kukwepa tu.
Sawa sawa. Ndio.
Ni namna ya kukwepa tu. Ingelikuwa mimi kama mimi, au ingelikuwa ni Mkristo mwingine mwenye ni mkweli, yuko na uadilifu, angelisema sababu yake ni kwa sababu ya upotevu wa Ukristo. Wakristo tuna upotevu na vurugu sana, anasa ni kubwa ndani ya Ukristo. Unaona bana, anasa ni kubwa ndani ya Ukristo. Ndio maana ukisoma katika hiki kitabu hiki, unaona hiki kitabu hiki, Jitihada Aina ya Binadamu, sikiliza hapa wanajumlisha Ukristo wote kwa jumla. Angekuwa ni mtu kabisa Mkristo mwadilifu, angelijibu tatizo sio hilo kwamba acha wawakomeshe vile ili wapate kusoma. Angelijibu ni anasa iliyokuwa inajificha ndani ya Ukristo ndio inato. Mbona katika Uislamu havijitokezi?
Okay.
Katika Uislamu havijitokezi vitu kama hivi. Mtu ajitokee kusema mimi ni nabii, kisha anaanza kufanzia vitu vya ajabu ajabu msikitini. Hakuna vitu kama hivyo.
Wanatokeaga labda huwaoni tu.
Fanya mambo yako.
Wanatokeaga Waislamu ambao wanafanya mambo ajabu ajabu, lakini labda kama huwaoni.
Waislamu wakifanya mambo ya maajabu ajabu ni nje, sio ndani ya nyumba ya Mungu. Uislamu ibada yao ni ndani ya nyumba ya Mungu. Huwezi kukuta vinafanyika vitu vya ajabu ajabu, lakini vitu vyote vinavyofanyika katika Ukristo ni ndani ya makanisa. Sikiliza Jitihada Aina ya Binadamu, ukurasa wa 235.
Anasema Waislamu wenye kufuata dini na wengine hutaja ufisadi wa adili na Upotovu wa ulimwengu wa magharibi wa Kikristo kuwa msingi wa kukataa Ukristo. Kweli kweli yaitwayo mataifa ya Kikristo yamepoteza mwongozo wayo wa kiadili na wamezamishwa na miamba ya ukosefu wa imani, pupa na anasa.
Unaona, imani, pupa na anasa, vitu vitatu ndio vinapotea kwenye Ukristo, havipo.
Okay.
Imani bimaana hawajaamini, sawa. Pupa, wanapupa juu ya ulimwengu, kutaka mambo mazuri, lakini wanaacha mambo ya Mungu.
Sawa sawa.
Anasa, uharibifu, ndio vitu viko katika Ukristo.
Sawa.
Kisha kitabu hapo kinakwambia Waislamu wenye kuamini dini yao sawasawa ndio wanawaambililia Wakristo juu ya upotevu wao. Hapo wanachukua Ukristo wote kwa jumla inayofanyika ndani ya Ukristo, hawajachagua dhehebu yoyote, ili Bwana Abel apate kusema mimi ndio niko sawa. Mimi nitamuonesha una wale wenye wako sawa katika Ukristo wako sawa katika kitu gani? Ni yeye ndio anajidhania yuko sawa kwa sababu hajasoma. Hajasoma ndio maana anajidhania pale kwenye yeye yuko sawa, anaamini sawa, lakini nitamuonesha kwa elimu ya maulama wa Kikristo wanamwambia kama haiko sawa.
Sawa sawa.
Unaona bana, kitabu hapo kinakwambia ndio sababu Waislamu wanawahubiria Wakristo na kuwaonesha kama hakuna sababu ya mtu kuingia katika Ukristo. Kwa sababu gani? Ukristo una anasa, imani hakuna, yani vurugu inayofanyika ndani ya Ukristo wote kwa jumla. Ndio majibu yenyewe angetakiwa atoe.
Sawa sawa.
Sasa hana majibu ya kitabu, amejibu tu vile anavyojisikia kujibu kwa sababu hana maalumati, elimu yake ni kadogo sana.
Okay.
Sasa bwana, mimi namjibu sasa Bwana Abeli kuhusikana na hilo ambalo kamjibu jamaa.
Ndio.
Hii nimekupa tu mfano kukuonyesha kama Ukristo wote kwa jumla wanachokifanya wale, inaangalia Ukristo wote, haiangalii dhehebu.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa sababu hawa wana yao na hawa wengine wana yao, kila watu wana anasa yao wanaoifanya katika dhehebu yao.
Sawa sawa.
Sasa bwana, hiki ni kitabu kinaitwa Biblia, neno la Mungu au la binadamu.
Sawa sawa.
Sawa bwana.
Ndio.
Twende sasa kwa watu wa kusoma. Amesema hivi, wale manabii wa uongo wanaoyafanya ndani ya makanisa, anasa wanaoifanya ndani ya makanisa ni kutaka wawafanya watu wasome.
Okay.
Sasa tuangalie waliosoma.
Okay.
Wakiwafanya wasome, sasa tutizame ambao waliosoma wanasemaje.
Okay.
Kama yeye atakuwa haiko katika hii itikadi, atakuwa bado hajasoma. Ukurasa wa 31 hadi 32.
Sawa, anasema nianze.
Kifungo cha kwanza.
Anasema
31.
hatimaye baada ya maasi ya Uprotestanti dhidi ya mamlaka ya Roma Katoliki katika karne ya 16, kanisa Roma Katoliki lenyewe lililazimika kupoteza tafsiri za Biblia katika lugha za kila siku za Ulaya.
Naam. Simamia hapo. Zililazimisha kutafsiri, kupoteza. Unaona ile nilikwambia? Kupoteza. Ndio nilikwambia vimehifadhiwa sehemu, wamepoteza kusudi.
Okay.
Ikiwa ni Mathayo wameipoteza kusudi. Ikiwa ni vitabu gani vilivyoandikwa vya asili katika Kiebrania na Kiaramu walivipoteza kwa siri, kwa kusudi, watu wasigundue kilichoandikwa. Twende kazi.
Okay. Anasema lakini hata hivyo Biblia ilishirikishwa zaidi na Uprotestanti kuliko na Ukatoliki.
Unaona sasa hapo bwana, Waprotestanti wamejihusisha na Biblia sana, wamesoma Biblia sana, wakajihusisha, wakagundua vitu vingi, ikawa ndio mwanzo wa kuanzika sasa kwa Uprotestanti.
Ni kama alivyoandika Edward J. Cuba, kasisi wa Roma Katoliki. Kwa kufuata haki, mtu angelazimika kukubali kwamba mojawapo matokeo yenye tanzia sana ya kwamba ya mapinduzi makubwa ya kidini ya Uprotestanti lilikuwa ni kupuuza Biblia miongoni mwa wafuasi wa Ukatoliki.
Aha.
Ingawa haikusauliwa kabisa kamwe kwa Wakatoliki walio wengi, Biblia ilikuwa kitabu kilichofungwa.
Unaona sasa bwana, samahani, ngoja kidogo, anzia hapa.
Ndiyo. Uhakika wa Biblia.
Uhakika wa Biblia 15.
Sawa. Uhakika wa Biblia. Lakini makanisa ya Uprotestanti hayakosi lawama kwa habari ya kupinga Biblia kadri miaka ilivyopita. Wasomi fulani wa Protestanti walifanya shambulizi la aina nyingine juu ya kitabu hicho.
Simamia kidogo hapo, twende hatua kwa hatua.
Ndiyo.
Wasomi fulani wa Kiprotestanti walifanya shambulio juu ya Biblia.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeye anasema hivi, wale mapasta manabii wa uongo wanaofanzia ufidhuli wa Kristo kanisani kwa sababu hawasomi, inatakiwa wasome.
Okay.
Sasa waliosoma ndio hawa walifanya shambulio ya Biblia.
Okay.
Wasomi hao, sio wambumbumbu.
Wasomi wa Kiprotestanti ambao wamejihusisha sana na Biblia, si huku wamekwambia kwamba Waprotestanti wamejihusisha na Biblia sana kuliko Wakatolika.
Ndio.
Sasa wamesoma, kusoma kwao walivyovigundua ikawa sababu ya kushambulia Biblia. Walifikia wapi? Twende kazi.
Wasomi fulani wa Protestanti walifanya shambulizi la aina nyingine juu ya kitabu hicho, shambulizi la kielimu.
Kwa nini?
Wakati wa karne ya 18 na 19 walistawisha njia fulani ya kujifunza Biblia inayoitwa uhakiki wa Biblia.
Naam.
Wahakiki wa Biblia walifunza kwamba sehemu kubwa ya Biblia ilikuwa ni hekaya na ngano.
Naam.
Wengine hata walisema kwamba Yesu hakupata kuishi kamwe.
Aha.
Badala ya kuita neno la Mungu, wasomi hawa wa Protestanti walisema Biblia ni neno la binadamu, neno lililovurugika sana.
Naam. Naam.
Ingawa mawazo ya kupita kiasi sana kati ya hayo hayaaminiwi tena, uhakiki wa Biblia ungali unafunzwa katika vyuo vya kidini na ni jambo la kawaida kusikia makasisi wa Protestanti wakikataa hadharani visehemu vikubwa vya Biblia.
Sawa sawa. Kabisa.
Hivyo kasisi mmoja wa Anglikana alinukuliwa katika gazeti moja la Australia akisema kwamba mengi yaliyomo katika Biblia ni kosa tu, baadhi ya historia ina makosa, kwa wazi habari nyingine ni bandia.
Anglikani. Bas.
Kufikiri huko ni toleo la uhakiki wa Biblia.
Bas, inatosha kaka.
Kitabu nachosoma kinaitwa Biblia Neno la Mungu au Neno la Binadamu, ukurasa wa 32.
Bas. Unaona ndugu yangu, hao ndio wasomi. Akisema kwamba wale manabii wa uongo wanawafanzia Wakristo vile kuwakanyaga, kuwafanzia vitu vya ajabu ajabu ambavyo vinakwenda kinyume na maadili, ni kutaka wale Wakristo wasome.
Sawa sawa.
Wakisoma hawatafanyiwa hivyo. Sasa wasomi ndio hawa. Ikibidi kusema kwamba wasome, basi wasomi wa Kiprotestanti ndio. Yeye ni Mprotestanti. Yeye Bwana Abeli Shiliwa ni Mprotestanti.
Sawa sawa.
Sasa waliosoma katika Uprotestanti, waliomletea Uprotestanti ndio hawa. Wamesoma wakagundua kabisa kama Biblia yaliyokuwa ndani yake imebuniwa vitu vingi na historia nyingi ni za kubuni.
Sawa sawa.
Biblia ndani yake mna vitu vya uongo, lakini hawajasema vyote. Hapa hawasemi vyote, wanasema baadhi yake kuna vitu vya uongo vilivyoongezwa. Ndio wataalamu wenye elimu. Akisema wapate kusoma, sasa wasomi ndio hawa. Kwa hiyo ukisoma katika Ukristo lazima utagundua kama Biblia ni feki. Ambaye bado hajagundua, ye huyo ni mbumbumbu. Ambaye bado hajasema Biblia kwamba ni feki, mna vitu vya uongo ndani, huyo atakuwa ngali mbumbumbu, hajasoma. Waliosoma ndio wanajua hilo. Ambao hawajasoma ni wambumbumbu, ndio bado wanasema humo kuna maneno matakatifu, Biblia ni kitabu cha Mungu, sijui nini, kama wakina Abeli Shiliwa. Vile vile tukisoma katika kitabu cha ametoa katika kitabu cha Watesalonika 2:10, na ndio tunapata majibu yake hapo.
Okay.
Nafikiria hayo ni maneno ya Bwana Abeli Shiliwa. Vile vile akaongeza akasema hivi, mbona mimi Abeli Shiliwa siendi kwenye hayo makanisa? Kwa sababu siamini uongo, ila naamini ukweli,
Okay.
kwa sababu nimesoma. Mbona mimi siendi kule? Ndio Bwana Abeli Shiliwa, ikiwa na maana kwamba yeye anaamini safi. Sasa anajidhania kwamba yeye anaamini sawa, ni kujidhania, hajielewi.
Okay.
Unaona bana, anajidhania kama yeye anaamini sawa. Sasa mimi nataka nimpe wale walioamini kama yeye anavyoamini na waliojua kama wako sawa. Wako sawa katika imani yao kama walivyojijua, lakini wako katika imani gani waliodhania kama wako sawa. Tusomee hiki kitabu hiki. Tusomee katika
Danieli na Siku Zetu ukurasa wa 156 anasema, wakati mataifa ya magharibi yakiuhesabu ushupavu wa dini ya Kiislamu kuwa wazimu, Waislamu nao huona uchoyo na ulimbikizaji wa mali, kiburi na mambo ya zinaa yaliyoko miongoni mwa wale wanaojiita Wakristo kuwa ni ushetani. Lenini, wakati mataifa ya magharibi yakiuhesabu ushupavu wa dini ya Kiislamu kuwa wazimu, Waislamu nao huona uchoyo na ulimbikizaji wa mali, kiburi na mambo ya zinaa yaliyoko miongoni mwa wale wanaojiita Wakristo kuwa ni ushetani.
Samahani kidogo. Naam.
Lenini alifanya makosa kwa sababu hakuona ukweli uliofunuliwa katika kitabu cha Ufunuo.
Naam.
Ukristo wa ukweli sio kasumba ya watu, lakini ugumu ambao umeletwa na mila za kupotosha za shetani.
Unaona sasa bwana, inamaanisha kama Ukristo wa ukweli ndani yake kuna kasumba.
Ndio. Okay.
Unaona bana, uliopotoshwa na shetani. Sasa tusomei Biblia ya Uzima Tele.
Sawa. Okay.
Biblia ya Uzima Tele, Mathayo 24:11.
Utupe, soma kwanza hiyo kisha usome ufafanuzi.
Mstari wa 11 anasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Sema tena.
Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Sasa tupe ufafanuzi.
Wale wanaokiri kuwa waumini watakubali kupokea ufunuo mpya, ijapokuwa utakuwa unapingana na neno la Mungu lililofunuliwa.
Naam.
Jambo hili litasababisha upinzani dhidi ya kweli ya Biblia katika makanisa.
Naam. Naam.
Wale wanaohubiri injili iliyopotoshwa wanaweza hata kujipatia nafasi muhimu za uongozi katika madhehebu na shule za theolojia, na waweza kuwadanganya na kuwapotosha watu wengi katika kanisa.
Naam. Naam. Unaona sasa bwana. Twende mpaka mwisho.
Hapa ndio mwisho wa kifungu cha kwanza.
Ndio mwisho.
Ndio.
Anzia tu hapa pamoja kwa moja. Kisha mpaka mwisho.
Manabii wengi wa uongo watatokea wakati siku za mwisho zinapokaribia. Manabii na wahubiri wa uongo wengi wataongezeka sana. Sehemu kubwa ya Ukristo itakuwa katika hali ya uasi.
Naam.
Wale waliojitoa kikamilifu kuishika kweli ya neno la Mungu na haki ya kibiblia watakuwa wachache sana. Wale wanaokiri kuwa waumini watakubali kupokea ufunuo mpya, ijapokuwa utakuwa unapingana na neno la Mungu lililofunuliwa.
Simamia hapo. Unaona hapo kwa wale wenye wanakubali kuamini.
Ndio.
Sawa? Wale wanaosema kwamba wameamini ukweli lakini bado wanapokea ufunuo wa uongo.
Ndio.
Rudia tena hapo. Ndo kaneno nilikuwa nalenga hapo.
Wale wanaokiri kuwa waumini watakubali kupokea ufunuo mpya, ijapokuwa utakuwa unapingana na neno la Mungu lililofunuliwa. Jambo hili litasababisha upinzani.
Unaona hapo bwana?
Ndio.
Wale wanaoamini, yani wenye kuwa na imani. Abeli alisema yeye anaamini.
Ndio.
Mbona haendi kule? Ni kwa sababu ameamini na amesoma. Sasa kitabu kinakwambia wale waaminifu walioamini sawa sawa, lakini bado wanapokea ufunuo wa uongo.
Okay.
Sawa? Wanajua kama wanaamini, lakini itikadi waliokuwa nayo ni itikadi potovu. Utajuaje kama hicho unachokiamini kiko sahihi? Sasa sikiliza Tumaini Kuu. Hawa ni wa Sabato, ukurasa wa 241.
Ndio. Ukurasa wa 241.
46 kifungo cha 3.
Pamoja na giza la kiroho lililo katika makanisa yanayounda Babeli, watu wengi walio wafuasi wa kweli wa Kristo bado wako katika ushirika wa makanisa hayo. Wengi hawajauona ukweli maalum wa wakati huu. Si wachache wanaotamani nuru zaidi, wanatafuta bila mafanikio sura ya Kristo katika makanisa waliojiunga nayo.
Bas. Wanakwambia na wale waliokuwa katika kweli wako tayari wameshajiunga na kanisa za uongo.
Sawa.
Abel anaweza kujifanya yeye anajua kweli, anaamini sawa, lakini bado yuko katika upotevu. Unaona bana? Kiufupi ni kwamba ndugu yangu, hakuna kitu kizuri kama utafiti. Yesu alisema katika Mathayo 22:29, mmepotea kwa sababu gani? Hamuyajui maandiko.
Okay.
Kukosa kujua maandiko na kufanya utafiti ni moja ya sababu ya kupotea. Alafu kitu kimoja mimi nitatoa ushauri ndugu yangu. Unaona hapa kuna Uislamu na kuna Ukristo.
Ndio.
Wakristo baadhi yao wanashutumu Waislamu kwamba ni wapotevu, na Waislamu nao wanashutumu Wakristo kwamba ni wapotevu.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa kwa wewe ambaye unataka kujua uko net, manake uko hauko huko hauko huko, hata uko katikati una yumba yumba, kazi yako ni nini?
Upo katikati unayumba yumba au dilema.
Unaweza ukaikaa kwanza pembeni, unafanya utafiti wa kina kama msomi. Mimi kufika hapa mimi nilipo, mimi sikupenda Uislamu zamani. Uislamu mimi sikupenda, nilikuwa ni Muislamu, lakini ndugu yangu nilikuwa na marafiki ambao si Waislamu, bado ningali mdogo mdogo wa miaka 20 20 hivi. Walinivuta marafiki zangu kwenye Ukristo kwa sababu nilishirikiana na Wakristo sana tangu mudogo wangu mimi. Mwisho kabisa nikaanza kujikuta naanza kuingia kanisani. Napenda penda vile luyenge luyenge linaofanyika kanisani, kuimba, kucheza. Mimi nilikuwa naviona kama raha raha hivi. Unaona bana. Na mimi nikaanza kunivutia vutia.
Okay.
Nikajikuta vya kwenda msikitini siendagi vya kusoma. Unaona bana. Nikaona baba anaanza kunipiga vita. Baba akaanza kuona dalili kwamba mimi naanza kuelekea mambo ya Kikristo kwa ajili ya marafiki zangu. Aliniweka chini. Aliniweka chini, akaniachanisha na wale marafiki zangu, akanitia kwenye madrasa. Nikasoma tu Qur'ani, tu kusoma Qur'ani bila tafsiri, kusoma tu kukariri Qur'ani, kuhifadhi Qur'ani. Nikafika kwenye sura kadhaa, sikumaliza Qur'ani nzima katika kuhifadhi.
Sawa sawa.
Nikapata kiwango fulani alhamdulillah. Lakini ikanipa sasa nafasi ya mimi kusema nisome sana. Kilichonipelekea mimi kusoma sana ni hawa marafiki zangu kunionesha kama dini ya Kiislamu ni dini potovu, Watu wamwamini Yesu. Mimi naona nikifuata huku katika maneno ya marafiki zangu, baba huku atanipiga vita.
Sawa sawa.
Hebu kwanza acha nijisomee mwenyewe, nione hiki kenye baba iko ananipiga nacho vita kiko sahihi, kwa sababu nisiji kufuata Uislamu kwa sababu ya baba yangu. Inawezekana baba yangu anaweza kuwa katika imani potovu na mimi nikajikuta nimepotea, lakini hawa ambao baba anawapiga vita wakawa sahihi.
Sawa sawa. Okay.
Sasa acha mimi nijitafutie uhakika. Nilichokifanya ni nini ndugu yangu? Nilichukua Biblia nikaanza kuisoma peje moja baada ya ingine. Mwanzo moja moja nilisoma moja, ya pili, ya tatu, mpaka Biblia, mpaka Ufunuo mimi nilimaliza. Mimi unavyoniona mimi nilisoma Biblia peje ya kwanza mpaka ya mwisho kwenye Ufunuo 22.
Okay.
Nilijisomea Biblia moja baada ya nyingine, nikasoma. Kila ninakogundua kitu na kinukuu sehemu. Nilikuwa na daftari yangu kubwa na kinukuu sehemu. Kila ninaposiona ninapokiona kiko tofauti tofauti na akili yangu nakitia sehemu. Na kila ninachokiona kwamba Waislamu wanakifanya kumbe kinaandikwa hata kwenye Biblia nakitia sehemu. Ndio nikagundua kilichoendelea. Unaona ndugu yangu, ndio nikaanza sasa kuchukua sasa mabibilia za ufafanuzi zinazokuwa zikifafanua maandiko, wanasemaje kuhusikana na hili. Nikaenda napanuka akili, ndio nikagundua Ukristo umesimamia wapi, Uislamu umesimamia wapi. Ndio nikachukua na Qur'ani hii ya tafsiri ya Saleh Farsi, nikaisoma mwanzo mpaka mwisho, page kwa page, page kwa page. Nikaja kugundua maalumati zote za Kiislamu zilivyo, kitu ambacho mimi nikakiona hiki nakiwekea shaka, hiki nakiwekea shaka, nakitia pembeni, nakifanyia kazi. Naweza nikakiona kwangu naweza nikakiona kina shaka, lakini kati kiko sawa. Hicho ninachokiona nakiwekea shaka, nakuja kigundua kumbe hata kwenye Biblia kipo tena katika usahihi. Kumbe hiki ni kitu safi. Napita hapo mpaka kwenye nimefikia, nikasema hapa inatakiwa na mimi niwe tu mhubiri.
Sawa sawa.
Na mimi nikaanza kusimama simama bwana, kwa sababu nimeshakuwa na maalumati kabisa za kutosha, na mimi najua ambacho na mimi naweza nikategemea.
Okay.
Ndio nikaamua kusema dini ya Kiislamu iko sahihi, inataka tu kuisomea. Likulli shay'in tariqun wa tariqul jannati ilmu. Dini ya Kiislamu ndugu yangu, utaingia peponi kwa wewe kuisomea, utathaminika na Mungu kwa wewe kuisomea, utaijua kwa wewe kuisomea. Innal ladhina yatiluna kitaba Allah wa aqamu salat, kwa hakika wale wenye kuanza kusoma kisha wakasimamisha sala. Unaona katika hikma hapa ya maneno ya Mwenyezi Mungu, anaanza kusoma kisha vitendo vinakuja baadaye. Na ndio hekima ya Mtume Muhammad, na ndio mazingira ya Mtume Muhammad katika elimu yake, katika utume wake, ni kuanzisha elimu kabla ya vitendo. Tunatumainia elimu, Uislamu inasimama kwenye elimu, na ndio maana ndani ya Uislamu vitabu ni vingi, kwa sababu elimu ya Mtume Muhammad ni pana. Mtume anasema maneno yake ni madogo, lakini maana ni pana. Vitabu vya Kiislamu viko vingi kwa sababu ya upana na ukubwa wa elimu ya Uislamu. Sasa ndugu yetu hawasomi, wako wanasoma tu vitu tu vitu moya, unaona hapa, unaona hapa, unaona hapa, kitu ambacho hakina tatizo, hakina shida katika sheria ya Mungu. Wao kiubinadamu wanaona kama hicho hakifai. Sasa hapa kama vile katoto ka Yesu, tunamaliza ya Bwana Abeli, tunakwenda hapa ya katoto ka Yesu.
Ndio.
Tunaenda hapa ya Chaka Musa, Chaka Musa, Chaka wa Musa.
Musa wa Chaka.
Angalia kama hivi ambayo Chaka wa Musa alikuja kusema benye havina hata shida. Chaka wa Musa, tunaingia katika jambo la Chaka wa Musa sasa. Abeli tumemaliza, tunaenda kwenye kipindi cha Chaka wa Musa.
Sawa.
Chaka wa Musa amesema hivi, ametoa Qur'ani 11:6. Soma hiyo usikie.
Qurani 11:6. Sawa sawa.
Ndio Chaka wa Musa huyo, namna na yeye alivyoona apige vita Uislamu kwa maneno hayo.
Sawa sawa.